Let me ask you.
Hapana, twende tukaongelea kwa nyumba.
Acha nikuulize.
Ai, mi nimechoka.
Babe. I can't imagine.
Nimechoka.
Acha kwanza nikuulize.
Nimechoka, najua inanichoma like literally.
Jua acha ikuchome. Hiyo si mind kwa sahi.
Ah ah.
Let me ask you. Hmm?
Mm-mm.
After all tumetoka na wewe.
Ndo nasema mbona hadi wa
After vitu zote tumefanya na wewe. You are my sister.
ah ah.
Let us be realistic. Wewe ni sister.
Kuza mkono.
Kufanya nini? Ni vizuri nikuumize for
Umwambie tu ukweli.
Ah.
truth. Niangalie hapa.
Mm-mm.
Niangalie.
Twende home tuongelee story.
Niangalie.
It's not funny.
Niangalie.
It's not funny.
Niangalie. If you won't tell me the truth, this day you will regret it.
Ah.
Niambie ukweli. Niambie ukweli.
Si nakwambia Meril yangu.
I'll slap you. Nitakuslap.
Sasa mam venye tulitoka aliniambia niende kwa shosh nitulie. So venye nilienda nilifika shosh akaniambia like nilienda kwa room yangu and then after a few like an hour or two my aunts wakakuja sasa.
And watoto wa huyo shosho.
So alikuja kama ameingia bedroom wakaanza kunitusi, wako like ati mi ni laana, they're like they just walisema tu vitu hurtful sana kwangu.
Corrine alinipigia simu jana, it was night, na aliniomba 200 bob. Kaniambia hajakula na alijaribu kunificha ficha. Hajakula but nimuokolee tuna 200 bob. Hivi after umekula ulienda wapi? Ulilala wapi?
Kitu niende kwa club.
Ulilala kwa kilabu aje? Tuelezee hapo kwa kilabu. Ulilala nini aje kwa kilabu?
Si nilienda tu nikakaa. Yeah, cause
Ukachill tu, yani uone tu umechill mahali asubuhi imefika.
yeah, cause pia baridi huku hivyo nje and then it's not safe out here. Juu watu wako huku hivyo nje wanafanya vitu zao.
While we are talking like this now, Corrine she's homeless. Alilala tu kwa bar. Alilala kwa bar na asubuhi ifike, na amekuja hapa kwa sababu anataka kuongea na Dan. Hi guys, manze. Welcome to Kito Smart KE TV. We really appreciate and we thank God that we are alive and we are, wanasemanga God is good all the time and all the time God is good at that is nature. Manze, I say thank you for the love, for the subscribers. Na kama huja subscribe, subscribe, comment, share and like, and I thank you for the returning subscribers. Wale wali subscribe na wanakuja wana watch kila dakika. Na thank you my true fan, like let me say thank you all my fans because you have been there with me. Juzi we have been covering a story of this called Corrine. Corrine ndo mmemjua sana na Mama Joyce na Dan. Hii story mimi imeanza kunishinda cause now while I'm talking like this niko na Corrine hapa. Think mmemuona, so I just want us Corrine to share Kenya ako nayo cause ameniambia mambo imeanza kuturn the table, yani miguu imeanza kuangalia juu, mambo imeanza kubadilika kwa upande wake. So there's an help anataka, kuna venye anataka kuniongelesha, but mi sipendangi kuongea mi mwenyewe. I normally give the space to the person mwenyewe ajiongelelee. Karibu Corrine, welcome. Utashikia tu ndo ama acha nishike ndo uongee.
Asante.
How are you first?
Siko poa.
Uko poa kwa nini? Sorry for that. Najua baridi ni mingi. Mbona uko poa?
Well, vitu zinaenda some type of way hadi nashangaa what's happening cause ever since tuachane.
Mambo hayaendi vizuri. Umesema mambo yamebadilika kwa huyu mama na hata wewe unaona unashindwa kwa nini anabadilika.
Yeah.
So unaweza tuelezea maybe what is happening or what happened ndo isikue maybe mimi nachichazia ama najaribu kuelezea watu kitu haiko. Wewe mwenyewe maybe ujaribu kuelezea.
Well, unajua sasa mam venye tulitoka aliniambia niende kwa shosh nitulie. So venye nilienda nilifika shosh akaniambia like nilienda kwa room yangu and then after a few like an hour or two my aunts wakakuja sasa.
And watoto wa huyo shosho.
So alikuja kama ameingia bedroom wakaanza kunitusi, wako like ati mi ni laana, they're like they just walisema tu vitu hurtful sana kwangu.
So hii laana wanasema inatoka wapi, ama maybe what made them waanze kuongea mambo kama haya?
So anasema ati nawaharibia jina, naharibu jina ya familia with all this, naelewa, because they also see, wote waliona hizi video.
O, ni kama waliona video ndo wakaanza kuongea hivyo.
Yeah.
So from there what happened?
So venye walikuja kwa room, wakaniambia ni pack vitu nitoke niende. And then unajua my grandma ni mtu mzee sana, so hata hakuna kitu yenye anaweza fanya. So mi nikasema tu wacha tu nitoke, hata kama sijui nitaenda wapi. Nikasema tu acha tu nitoke juu si huko pia kwetu. So
So if I may ask, venye wewe ulitoka ulienda wapi? Sababu kila mtu akitoka maybe mahali, tuseme saizi hauko kwa hiyo familia, ulitoka ukaenda, ulienda wapi?
nilienda kwa my friend Mary. Well, most of you I guess mumemsikia.
Oh, Mary. Eh?
Yeah, so nikaenda kwao, nikakaa huko siku 2, but mama yake akaanza kuleta shida.
Mama ya Mary. So ndo ukatoka jana ndo umenipigia. By the in fact ulinipigia. Okay, sema tu venye ulinipigia jana uliniambia nini?
Well, jana venye nilikupigia, and I'm really sorry for kwa kukusumbua.
Na huku nisumbua.
Yeah. Well, nilikuwanga njaa actually, because with all this hata siyuko kazi, hakuna mtu. Juda najaribu kumpigia simu simpati, and as for mom pia yeye the same thing. Alafu sijui tena Eastleigh mali kazi yake iko, cause like I said before, mi sikuwahi enda huko. Yeah, so
So ulinipigia ukisema nini?
yeah, nilikuwa nataka tu food, and that's when nikakupigia, cause you are the only person that I could think of at the moment.
Yeah, Corrine alinipigia simu jana, it was night, na aliniomba 200 bob. Kaniambia hajakula na alijaribu kunificha ficha. Hajakula but nimuokolee tuna 200 bob. What I did, alinipea namba ya jamaa fulani. Kusema ni mtu wa hotel, but nilisikia by the way ilikuwa kwa hotel. Sasa hatuwezi mwekelea. Akaniambia niweke hapo 200 bob. I send her 200 bob na pia mimi nilikuwa chini. Na mimi nataka kukuuliza hivi, after umekula ulienda wapi? Ulilala wapi? Juu hukuniambia tena mpaka venye umenipigia leo asubuhi.
Well, it's so embarrassing, but
Ongea tu, tukiongea ndo tutakusaidia ama tutapata venye wewe unataka.
unajua sasa ilibidi tu niende kwa club.
Ulilala kwa kilabu aje? Tuelezee hapo kwa kilabu. Ulilala nini aje kwa kilabu?
Si nilienda tu nikakaa. Yeah,
Ukachill tu, yani uone tu umechill mahali asubuhi imefika.
cause pia baridi huku hivyo nje, and then it's not safe out here. Juu watu wako huku hivyo nje wanafanya vitu zao usiku tena.
Mama. So for the security ukaona tu uende ukae kwa club.
Yeah.
Hawakukuuliza maybe unafanya nini hapo kwa hiyo?
Niliulizwa cause ona hata venye tunakaa wali
Then but as you see ako na maflota, inaitwanga maflota. This is how the way she is, na anasema vitu zake zingine alikuwa amepeleka kwa beshta yake, na huko pia beshta yake amesema mambo si mazuri, kwa sababu unajua huwezi kaa tu kwa mtu, na these aunties wamemfukuza after waliona hizi video wanasema mambo yamebadilika, na the same same time mamake mwenye alikuwa anasema mamake amemkeuka na aliwa separate, she separated you, si ndio?
yeah, juu hata I don't even know, siwezi sema story ya Dan juu hata nimemtafuta simpati.
Hamjaongea, hapatikani kwa simu. The same same to me, Daniel called with a different number. So mama amewa separate. Yani it's like hataki waongeleshane. I think huyu akamwambia asiaipikia Dan wasiongee, then Dan yani it's like hawaja huyu ana okay, hamjaongea na Dan since that day.
Yeah.
Hamja communicate.
And right now niko tu peke yangu, hata sijui hata who to turn to. That's why nilisema nikuje kwako, because at the moment ni wewe tu ndio like nime like hope tu. Yeah. Nataka tu niongee tu na Dan, hata kama like at least akuje tu anisaidie, because right now sina any option, sina mahali pa kuenda.
Hauna mahali pa kukaa.
Everyone ame turn on me, hata sijui hata nianzie wapi, sina kazi.
Malizie wapi? Okay, while we are talking like this now, Cornish is homeless. Alilala tu kwa bar.
Alilala kwa bar na asubuhi ifike, na amekuja hapa kwa sababu anataka kuongea na Dan, aone if she can get even small help from Dan, tuone atakaje, kwa sababu it's like huyu mama amewaseparate cause amesema asiwahi ongea na Dan since hiyo siku watoke pale, kila mtu alienda njia zake. Kumbe mama venye alikuja hapa juzi jioni, alikuja kutupiga hapa story haiko, na mafani mnakuanga wa kweli sana, alikuja kutupiga story haiko. There's another person pale alicomment na akanitukana, sijamjua ni nani, na akanitusi sana, akaniambia Kito wewe ni mjinga. Kito, mbona unauliza maswali na unajua this man has been, this madam has been. And it's like aliniongelesha kiyeye, but I'm sorry. Mi nilisoma tu comment na nikanyamaza because I normally soma the comments, I normally read the comments. By the way, uliongea ni kama ulikuwa unajua sana, but I'm sorry for that, for the fan mwenye pia ilikuwa comment. And no, we normally, mi nasomanga comment zenu. Si kuna comment sisomangi, napitianga comment zote. So aliongea, mi niache mambo mingi na niache story mingi. Huyu mama amekusaidia, mbona najaribu kuongea mambo yenye mimi sijui? Na mimi wasiongei mambo sijui. I normally give the person the chance kuongea. Sasa ni Corrine anaongea na ndio hiyo imemkeuka. So the person mwenye ulicomment ukasema oh, mi niko aje, so can you now listen the story ama can you now hear the story? So tusiwahi charge before, tusiwahi charge before kama haujaona kitu venye iko. So what is your take from there, Corrine?
Mi hata to be honest, hata sijui, I'm just helpless, niko confused, sijui hata nianze wapi.
Do you think that Dan atakusaidia?
Yeah, anaweza nisaidia.
Anaweza kusaidia. So saizi hauko job, uko jobless. Maybe do you have anything maybe to say on the camera here before maybe tupigie Dan simu? Maybe uko tuna kitu ya kuongea wewe mwenyewe, kama we maybe waambie mafani wangu kitu pale, maybe uko tuna kitu yenye maybe watu wamekucharge ama kuna mtu amepitia kwa story kama hii before we call Dan maybe, ama maybe there's any story unataka kuambia kina auntie kwenye ulikuwa unakaa ama mama yako ama any person mwenye unataka kufikishia message, maybe unaweza pata usaidizi maybe tu.
Yeah, so mi kenye naweza taka kusema mostly ni hata I don't even know. I really don't, juu this whole thing iko confusing and pia inani affect vibaya tena sana, really really bad. So kila mtu amenitenga, I have nowhere to turn to, hata even my friends wenyewe. I just hope that if you're out there and you're experiencing the same thing, whether the same situation or not, I mean, watu wenye mko close na mtu and they're going through something, like msiwafanyie kitu yenye mimi nimefanyiwa, because kama si Kito, like hata ningekuwa nisha commit suicide a long time, like a few days ago, juu hata like Kito ndio ame come through for me saizi at the moment. And Dan, ukiona tu hii video, please tu nitafute ama utapigie tu Kito tu, because I really need you right now, nakuhitaji.
Dan, wherever you are, if you are watching this video, mtafute. What is the message you can give to who was being said that she's your mom, so-called your mom, Joyce?
Well, sijui mbona alifanya hivyo, juu sijui ameniblock, cause hata nikimpigia na simu, cause nampigia na simu different different, ina go through, but akisikia ni mimi anakata, ana block.
I go through. Anakata, ana block. That is now the situation yenye Corrine anapitia kwenye alikuwa anasaidika. So sahi kumekuwa.
So hadi nawonder mbona fake that whole thing, cause mi hata
But Corrine, tuambie tu ukweli how you have been staying. This mom has been supportive to you ama alikuwaje?
mi at first niliwaambia hatuelewani and
Na mbona wakati mlikuwa huku he was just in a good, alikuwa anakuuliza mnaelewana what? Mbona ama ulikuwa hukutaka kuongea kumchomea maybe?
exactly sikuwa nataka kuongea, Kumdisrespect ama I feel like, cause unajua kama mzazi, like wazazi hawatakangi kujua like whether you're being honest, unataka ku nini emotions zako, unaona?
But
Wao wataona tu ni kama like unajaribu tu kubishana nao ama una disrespect.
Kubishana na wao, jua okay, ni kweli.
Yeah, so mi nilisema tu acha tu ni nyamaze tu, like, and pia mimi hata nikiwa hivyo pia mi niliamini every single word she said. And hata siwezi amini ni yeye ndio anani block, hata hawezi taka, hata ajui, hata akijifanya vile ana care about my child.
Block.
Siwezi hata ajui mahali nalala, ajui mahali niko, ajui nakula nini.
Ajui. Yeah. So mi kama ningependa kuuliza manga, lazima kukuwe na ile positive attitude na negative, ama yes or no. What if upate Dan maybe akose kukusaidia ama kukupokea, wewe unaweza ichukuliaje kiwewe sasa? Juu saizi maybe hauna mahali pa kukaa, what and what, you are pregnant, but upate maybe mamake amemconvince akose kwa upande wako, na yeye ndio umetegemea utakaa, ama anaweza kusaidia venye nimekuuliza, do you think that Dan atakusaidia? Ukasema yes. Ijipate imetani pia hajakuwa na ile uwezo, what will you do?
I just hope atakuwa hapo because saizi sitaki kuongelea mtu because hawezi jua at the same time.
But lazima ukuwe na ile uamuzi wa akikubali itakuwa hivi na hivi, na akikataa itakuwa, you don't expect kila kitu itakuwa positive ama kila kitu itakuwa.
Yeah.
Lazima ukuwe na ile in case akataa ndafanya hivi, na akikubali, yani lazima ukuwe na option yako ya wewe pia ya kusimamia wewe sasa.
Hata sijui juu yeye ndio my only hope saizi, mtu mwenye
Yeye ndio your only hope saizi, mtu mwenye
na feel tu can get, mwenye anaweza nishikilia mkono.
Ni Dan.
Yeah.
It's okay, but mimi naweza kuambia don't rely there, cause women, kama mtu ameshikana na we pia aliniambia akaongea kitu kuhusu mamake, so we don't rely, you don't rely there.
Yeah.
Just have some options, uone mambo itakuwa namna gani, si ni kweli? So I think director, can you make hiyo simu Dan, unajua Dan pia ni kama amechange number, ndio?
Na hata sijui.
Hiyo namba yake ukipiga inaingia?
Mm-mm.
Haingii, si ndio? Kuna namba alikuwa amenicall nayo, sijui inaanza na 01. Si ile yake ya kawaida. Kuna namba alinicall nayo. Director ulisema alikupigia simu ilikuwa jana ama juzi? I don't know.
Na namba iko hapa hivi na
Yenye alicall nayo. Try to call that number. Juu pia alikuwa anashuku mama yake sana. Akanipigia akaniambia pia mambo hayaendi vizuri, sijui mara alikuwa ananiambia kuhusu sijui cousin yake. Kuna mambo na cousin sijui nini, ati mama amekuwa mtu tofauti hata hawezi amini kama ni mama yake. So I don't know, but let's talk, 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 talk. O mapenzi kilio. Oh, nipige hii direct. Uhindi alikuwa anatumia, si ndio? Director wangu ako na simu kali sana, simu kali. Director, useme tu wewe hutaki watu wakujue, si ndio? Director wangu alisema hataki mumjue. Tie mkimjua lazima maybe mchinje kuku. Mtachinja kuku live chat muone director wangu. Hello.
Hello.
Hello Mr. Dan.
Hey, I'm good.
How are you? Unaendeleaje ndugu yangu?
Mi niko poa.
Nikito.
Labda wewe.
Niko fit. Nikito, ulikuwa umenicall tukaongea but tukasema tutapatana.
Hey. Aha.
Na bado ukaniambia uko job, ukitokea utanielezea.
Sasa niko job.
Unaendeleaje ndugu yangu?
Mi niko poa.
Pia mimi niko poa. Mambo inakupeleka aje? Mama anasema aje?
Ah, mama anipeleki vizuri hivyo lakini niko ng'ana ng'ana kama mwanaume sasa.
Sasa unang'ang'ana kama mwanaume.
Eh.
Uliniambia mambo na kazini yako, akakusema anataka akuletee cousin.
Tuko na kazi yangu. Hadi ndo ng'ang'ana nione nini napeleka sapa.
So bro, hii mambo Corrine ananiambia hamjaongea for the last since tumalizane huko.
Eh.
Hamjaiongea na yeye tena, si ndio?
Hatujiongea kutoka ile siku.
Kwani what happened?
Unajua? So like kuna siku yenye mama amekaa kwangu immediately after ile kitu ilikuwa imehappen.
Sasa akakuja kazini yangu alikuwa akuje kutoka ushago. Sasa alikuwa akuje akaniambia kazini yangu atakuwa akikaa kwangu for the period.
So you mean alikuwa anajaribu kukata mambo ya Corrine kwako?
Ala, sasa alikuwa anajaribu
Na we uliichukuliaje? We uliichukuliaje kaa wewe sasa?
hiyo. Sasa unajua sikumuuliza Corrine ako wapi juu nilijua walienda na yeye.
Uliko kwa shosho, si bado wewe umejaribu kupigia Corrine simu?
Hapana, shockingly bro, venye mama alikam, sijui ili happen aje, but nilipata ameharibu simu yangu.
Kwa nini?
Kuna venye alinikosea heshima,
Alikukosea,
so like ni hadi saa hii hatu relate poa vizuri.
Sawa. Sasa ulikuwa unipigia kwa new number. So do this. Corrine, she's here and she want to talk to you.
Ah,
Ya, ongea naye.
Hello, Dan. Dan. Dan.
aha,
Unanisikia?
nakusikia.
Mbona uko mteja? Mbona siwezi kupata?
Laini zangu kuna venye laini zangu ziko off zote, so like hii ni mpya.
Yaani unajua hadi venye nakaa. Do you even like wewe unajua venye nakaa, venye life inaendelea kwangu.
Aje sasa, uko wapi kwanza? Kwanza life aje, si uko kwa mam? Sasa life itakukalia aje sasa?
Niko kwa mama aje surely, niko kwa mama aje surely.
Si niende na mam?
Unajua hadi sina mali hata pa kulala. Akina auntie walinifukuza kwa shosh.
Kwani ulienda kwa shosha ama ulienda kwa mam?
Si mama aliniambia niende kwa shosh nitulie huko, unaona?
Unajaribu kumaanisha nini? Ile siku umeenda na yeye.
Hata hatukukaa na yeye hata sana. Aliniambia tu niende kwa shosh nitulie huko hivyo. So mi kufika, akina auntie wakakuja, wakaanza hapo hivyo story mingi, wakaanza kunitusi. Unajua hii story yote imeniletea vitu mingi sana akiwa lay down. Mi hata sijui nifanye nini. Hata jana nimelala hata kwa club, imagine.
Club.
Si ndio?
Si unalala aje club na uko na ball surely?
Sasa ningelala wapi? Huko hivyo nje surely. Si hata heri
Sasa Shoshi alikwambia nini?
shosh, unajua surely venye ni mzee, hata hakuna kitu yenye anaweza fanya. Si ndio? Si ni akina auntie ndio walikuwa wanafanya. Ai,
So like akina auntie walijua aje that
achana na story mingi. Hebu mi nataka tu ukuje tu, mi ukuje tu unichukue aki Dan, please.
Aki niko job saa hii, hata venye kazi inafanya hatujalipwa bado.
Guy, surely.
Nikitoka tena kazi boss anaweza kasirika.
Surely.
Yaani nikwambia hata venye niko hivi,
Dan, nikuulize. Hii kazi yenu mnafunganga saa ngapi? Na ni saa hii ni saa 11, saa 12 inaingia 7. Saa hizi ni usiku inaelekea Dan.
Bro, kazi tunafunga saa 1.
Ehe. Kwani saa hizi ni saa 1, hata ukiangalia kwa simu ni saa 1 imeingia nani?
So like kuna additional time yenye tutafanya, kuna vitu zenye tutakuwa tukifix. So like leo tunaweza extend kiasi, ndio maana nakwambia hivyo.
Bro, fanya hivi for the sake of you, we kama ulilia huu dem na unajua mmekuwa mkiwa na yeye, just come we help this girl please. Due to your respect, come we help this girl ndugu yangu.
Bro, ayo najua sasa venye hadi hatujaribu hivi sasa, hata boss sasa ameshikilia hiyo kitu sasa, naweza haribu kazi bwana kabla sijalipwa.
Kuharibu kazi si shida. We come we nini bana.
Sasa kazi it's more important surely Dan.
Sasa bro, si mam ndo walienda na huo dem sasa.
Okay, Dan fanya hivi hii. Si wewe ni mwanaume kiwewe? Na venye ulitafuta Corrine mama hakukuwa, si ndio? Sasa kuja venye mama hakukuwa, acha kuita jina mama. Kuja kama wewe Dan sasa. Usikuje kama mama. Assume mama hayuko, kama kuja wewe sasa. Sawa? Respect man, hata wewe uliniambia unataka kuniona kuhusu story ya mama, si ndio?
Itakuwa ni ngumu.
So wewe usipokuja kuniona, usipokuja sasa na pia mimi usinitafute. Yeah.
Lakini bro sasa this is not the right time.
Huyu mdemu amelala nje bwana, amelala nje. Usipo pia wewe na mimi usinitafute. Cause pia uliniambia uko na issue unataka kushare na mimi na tuiupload na tuiweke juu pia unashuku mama yako. So ulisema hivyo?
Mam,
Mama yako ako hapo, juu unaita mama, mko naye hapo, nasikia ukiita mama ako hapo.
si sana.
Hapana.
Okay, so bro, if you real, if you are yani uko na ile moyo ya sijui nitakwambiaje, that good heart, please kuja tu ndugu yangu, kuja, hatutakaa sana, you talk to Corrine, tuone atasaidika aje.
Eh. Kuja. Eh.
Kama utaweza ni sawa, pia usipo ni sawa.
Aha. Sasa acha nijaribu kama nitaweza, but si ile sana.
Ehe. Mimi nataka uniashue juu sitaki tukae hapa bure. Jana amelala kwa gilapu.
Ah.
Kama si tujue venye Corrine analala, si kwa ubaya.
Eh. Mhm.
Kama unaona sio hivyo, atafute mapema mahali atalala. Asikae ikuwe late tena ashindwe mahali pa kulala.
Mahali niko, acha let me try. Sasa nijaribu tu kuongea na watu wa kazi alafu nikwambie.
Alafu uniambie, si ndio?
Mm.
Sawa, but jaribu kwa uwezo wako, sawa?
Sawa.
Okay, thank you. Director amekata. Okay, my people, I think umeona venye kuko, so I don't know what we can do, but let's be there and let's wait for this man cause Corrine ametry sana kwa uwezo wake, na kama mambo yata change basi hatujui, but tusimwachilie, tunaweza simama naye cause Corrine, do you have anything to say? Maybe kwa kamera pale, maybe you have anything to say pale, tusikie tu maybe wazo lako ni lipi wewe mwenyewe kama uko tuna kitu
Well, based on vile nimesikia
venye umesikia, yani kuna doubting, si ndio?
ni kama
That's why nilikuelezeaje, don't put your mind there. Usiai ingia kwa gari ukingojea kutumiwa fare nani. Ati umekaa we ingia kwa gari na kutumia.
yeah,
Never. Sasa Dani ako hivyo.
vile nimesikia hapo nikaa niko peke yangu.
Yeah, so you have to yani kufikiria mara mbili.
We, weka kuna mtoto wako hapo hivyo tu ananisikiza tu. Mniombee tu. Juu sasa it's just me and me alone.
It's just Corrine and Corrine alone. So but hata kuwa peke yake, I will be with her. Mi ndajua hata kama ndalazimisha Dani akuje, but pia si tunaomba Mungu kama Dani atashughulikia ni sawa, but mi nishaona red flag kutoka kwa Dani. Cause kama hajakutafuta na angekimbia angesema ako hapo acha nikuje, but kama amesema acha niulize, oh jui nini nini nini, kuna red flags. So my people, mimi sina lingine, mimi nimesema thank you Corrine. Maybe kuna kitu cha kuongea nisikufungie nje.
No, niko sawa.
Uko sawa. Na hivyo mimi nimesema thank you, masaa inaenda pia baridi na acha tungojee Dani atarespond aje. Mi sina lingine cause let's stand with Corrine here. Na kama mambo itazidi kuwa mazuri si mtajua, na kama itazidi kuharibika basi mimi nimesema thank you whichever time you are watching. Tupatane next time. Peace.